Tulikubaliana ya kwamba tusome kitabu cha Wahebrania tukifuata chapter kwa chapter, verse kwa verse. Kuna mambo mengi ya kujifunza katika Biblia, na kila andiko lenye pumzi ya Mungu la uhai linafaa kwa mafundisho yetu, inafaa katika kutuongoza, kuturekebisha. Ukiangalia kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 inasemaje? Timotheo wa pili 3:16. Kusudio la Mungu kutuachia maandiko, alituachia maandiko matakatifu yakahifadhiwa kwa kitabu, na siku za leo zimehifadhiwa kwenye mitandao au kwenye simu. Makusudi yake ni nini? Naomba tusome. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Naomba muwe wepesi kufungua na kusoma.
Inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu,
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa nini?
kuwaonya,
Kuwaonya.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu
Linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao,
na kwa makosa yao na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaadibisha
na kwa kuwaadhibisha katika haki.
katika haki.
Kwa hiyo kila andiko lenye pumzi la Mungu, lenye pumzi ya uhai linafaa kwa nini? Kwa mafundisho, linafaa kwa kutuonya. Kwa hivyo chochote ambacho kimeandikwa kwenye maandiko ni kwa minajili ya kutuelekeza na kutufunza katika maisha haya, na yameandikwa pale ndiposa tuweze kurekebika. Kwa Kikisii nasemaje mzee Makoro?
Ngisi. Kera ririko riutire n'omoika o Nyasaye nari riranyare gotworokereria
Kwa hivyo cha kusisitiza hapo ni kwamba kila nini? Kwa hivyo chochote ambacho tunasoma kwenye maandiko linafaa katika mafundisho ili kufanya kitu gani? Endelea.
na gotokurera na gotorongeria
Kwa hivyo maandiko yanafaa yafanye kitu ambacho Kikisii nasema yafanye kitu gani?
Kutokurera.
Ya kwanza inasema kukulelawa, yaani kupigia watu nini? Jamani, Loveness, ikiwa na kuona unaingia kwa shimo, sifai kukuambia uko sawa, endelea.
na gototang'ana ase oboronge
Kidogo kidogo tu mzee. Sifai kukuangalia unaingia kwa shimo alafu nafanya kitu gani? Na kuangalia nafaa na kukulera. Hiyo ni hiyo ikulia.
Piga nduru ni kusema nini?
Unapigia mtu nduru na mwambie uko kwenye nini?
Hatari.
Uko kwenye hatari. Kwa hivyo tuwe watu waangwana wa kusema ukweli. Mbati. Tuwe waangwana, yani tusiwe watu ambao nakumbuka ipo wakati nilipokuwa nawauliza maswali kwamba so ikiwa tunaabudu shetani hapa ndani na wewe unaabudu hapa ndani, unapata mtu pale nje anasema unaabudu shetani, unampea macho. Sasa unamaanishaje?
Hata wewe unaabudu.
Hata wewe unaabudu shetani, si ndio? Sasa tuwe wepesi. Ukiona mtu ni mwizi, kama mtu ni mwizi usiseme kwamba huyu mtu sio mwizi. Unasema huyu ni mwizi, ama unamwambia huyu ni mwizi unafanya, jamani hii njia sio nini? Sio salama. Huo ndio kuwa muungwana, huo ndio kuwa rafiki kwa hakika. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili,
na gotokurera na gotorongeria.
sasa ya pili nasema hiyo neno kurongelea, yani nasema yani kurekebisha. So inamaanisha wakati ambapo tunaingia kanisani tusitarajie na kuwa na tamanio ya kwamba utaingia kanisani na kuambia kila wakati uko sawa. Utakuwa unaingia kanisani na pia unafanya kitu gani?
Unarekebisha.
Unarekebishwa. Kurekebishwa inamaanisha kwamba kuna uwezekano katika njia zetu, katika maisha haziendi nini?
Sawa.
Haziendi sawa. Kwa hiyo tunapewa maandiko yanatusaidia kuturekebisha. Haya, baada ya hapo, kwa hiyo kumaanisha kuna njia nyingi katika maisha ambazo tunaweza kuwa tunazifuata kikawaida, lakini ambazo kwa msingi sio njia ambazo zinafaa. Kwa hiyo tunafaa kuonyana, tunafaa kurekebishana. Haya, tuendelee na mbele.
Na gototang'ana ase oboronge
Na kutuongoza katika uzuri wote.
erinde omonto o Nyasaye abe oikeranigwe,
Ndiposa mtu wa Mungu aweze kukuwa mkamilifu.
oisanerigwe.
Asante. Kwa hivyo makusudi ya andiko takatifu ni nini?
Ametocha.
Baada ya umepewa maandiko uonywe, Edward. Kwa hiyo huko angalia sema mic ile. Sawa. Kusudi la kuonywa, kusudi la kurekebishwa ni kwa makusudi nini mwisho itendeke katika maisha ya mtu? Inamaliza ikisema kwamba ili mtu wa Mungu afanye kitu gani?
Karibisha.
No, hajasema hivi. Inasemaje?
Anya onigwe erire omonto Nyasaye aikeranigwe.
Ehe, ndiposa mtu wa Mungu afanye kitu gani?
Kamilifu.
Akuwe mkamilifu. Sasa hapo tunaanza kujiuliza swali, maisha yangu yamekamilika? Hayajakamilika. Njia zangu ni kamilifu? Sio kamilifu. Je, maandiko nayo yafahamu ninayatendea kazi au siyatendei kazi? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10, naomba tusome mstari wa 11, yasemaje? Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11. Yeyote aliyetangulia kupata masomo. Now all these things happened unto them for an example.
Basi mambo hayo
Basi mambo hayo yaliwapata
yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano.
wao kwa jinsi ya nini? Ya mifano. Yaani mambo yaliyopata watu wa kitambo, au kwa mfano yaliyompata Daudi, yaliyompata Abraham, yaliyompata Sulemani, yaliwapata yakaandikwa yawe mifano, yakuwe mifano kwa sisi ambao tumefikiwa na mwisho wa ulimwengu. Endelea kusoma kwenda mbele.
Yakaandikwa ili kutuonya sisi.
Kwa hivyo yaliandikwa makusudi nani aonywe? Sisi. Kwa hivyo la msingi tujue ya kwamba maandiko matakatifu, chochote ambacho kimeandikwa, kimeandikwa kwa minajili ya kutuonya maisha yetu. Tunaelewana? Kwa hivyo chochote ambacho utasoma katika maisha ya mtu kwenye Biblia, usisome ukakomea pale, jiulize swali, hadithi hii au fungu hili ninalolisoma linanihusu vipi katika maisha yangu? Ukisoma kwa mfano vijana wadogo ambao wanaweza kuwa wako hapa ndani na wale wanaosikiza. Ukisoma maisha ya Solomon, unapata Solomon alipenda wanawake, sawa? So unapopata maisha ya Solomon, si Solomon, na kijana aliyeitwa Samson, eh? Samson alikuwa anapenda wanawake, sawa? Kwa kiwango ya kwamba alitamani wanawake ambao sio wa imani yake. Kwa hivyo Samson ukapata kwamba mwishowe alikufa kwa kutobolewa nini? Macho, si ndio? Alitobolewa macho akakufa kifo kichungu, akafanyiwa dhihaka, akafungwa kwenye pillars za temple za miungu, wakaanza kumdhihaki. Wanasema Samson mwenye nini? Mwenye nguvu. Wanamdhihaki akiwa amefungwa nini? Kamba. Samson akiwa kipofu akaanza kutafakari maisha yake. Unaanza kujiuliza, maisha ya Samson na maisha yangu yanaingiana vipi? Naanza kujifunza katika maisha ya nani? Maisha ya Samson. Hiyo ndio hadithi ambayo jinsi ambayo tunafaa kusoma maandiko. Kwa hivyo kwenye kitabu cha Waebrania, tunapoenda kusoma vitabu vya Waebrania, makusudi ni hii. Makusudi ni kwamba tujifunze kuturekebisha na kutuongoza katika maisha yetu ndipo tuwe watu wakamilifu. So kitabu cha Waebrania 1:1 inasema nini? Tulikuwa tunasoma fungu kwa fungu, tukiangalia kipengele cha fungu tukikifafanua, tunajiuliza ni jambo lipi ambalo tunajifunza katika fungo ama fungu hilo. Waebrania 1:1 inasema, God who at sundry times and diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Mungu aliyesema zamani na baba zetu alizungumza katika manabii,
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
alizungumza kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Nende tu.
Sasa hiyo ndio verse 1. Verse 1 inatujulisha ya kwamba kabla ya wakati ambao mwandishi anaandika, anasema kwamba Mungu amezungumza na wanadamu. Amezungumza na wanadamu kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Alizungumza kupitia manabii.
Sasa tukaanza kujiuliza baadhi za njia ambazo Mungu hutumia kuzungumza na wanadamu katika maandiko ni zipi? Wale waliokuwepo haraka haraka, Mzee Makori alisema Mungu anazungumza na wanadamu njia tofauti tofauti tu. Ya kwanza ilikuwa gani?
Kupitia maono.
Kupitia maono, si ndio? Tunatafuta sentensi ambayo tunakusudia kufafanua ni hii kwamba Mungu amezungumza na baba zetu kwa njia nyingi. Sasa swali ni hii, njia ambazo amezitumia nyingi ni zipi? Ya kwanza tumesema kwamba amezungumza kwa njia ya maono. Kwa mfano, unapoenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, twende 30 ngapi? No, 13 verse 1. Tuanzie 13 verse 1, inasema
Kukishuka katikati yako nabii
kukishuka katikati yako nabii
au mwotaji wa ndoto
au mwotaji wa ndoto,
akikutolea ishara au
ikiwa atakutolea ishara au nini?
ajabu.
Ajabu.
Katika hiyo ishara au hiyo ajabu
Kwa hivyo hapo nabii ambaye anazungumziwa hapo anapata kuongeleshwa kupitia njia ipi? Anaongeleshwa kupitia njia ya ndoto. Kwa hivyo ni kweli kwamba Mungu anaweza tumia ndoto kupeana ujumbe, au si kweli? Ni kweli. Lakini pia sio ndoto zote ambazo zinatoka kwa nani? Naomba tuangalie kitabu kingine tunapoangalia. Kwa hiyo njia ya kwanza ni ndoto, sawa? Mungu anaweza ongelesha mtu kupitia nini?
Ndoto.
Kupitia ndoto. Kitu cha pili, anaweza ongea na mwanadamu kupitia kitu ambacho kinaitwa njozi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kidogo tu nipate. Tuanzie Hesabu 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6 inasemaje? 12 mstari wa 6,
inasema 12:6.
12:6.
Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia,
sikizeni basi maneno yangu.
sikizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Ikiwa kutakuwa na nabii kati yenu, mimi
mimi Bwana nitajifunua kwake
nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Kwa hivyo Mungu anasisitiza, anasema kwamba njia ambaye anatumia kuongea na manabii ni njia ipi? Njia ya maono. Lakini angelipenda tujue kitu moja ambayo nimesema ni kwamba sio ndoto zote ambazo zinatoka kwa nani? Kwa sababu ndipo kunaweza kuwa na manabii ambao watapatiwa ndoto, lakini sio lazima ndoto zao zitoke kwa Mungu. Lakini cha muhimu ni kwamba njia ya kwanza ambayo Mungu anatumia kuongea na wanadamu kupitia manabii wake ni kuongea na wao kupitia njia ya ndoto. Naam, lakini kuna tofauti ya manabii hawa na nabii mmoja anayeitwa Musa. Tulisema kwamba kupitia Musa, Mungu aliongea na Musa kupitia njia ipi? Yeah? Uso kwa uso. Kitabu gani hicho? Mungu akipeana ujumbe kuhusu Musa anasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka.
Ni Kutoka ama ni gani? Kuna kitu ambacho tulikuwa tunazungumzia last week. Aha. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 4. Nasemaje?
Inasema
Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 4.
Bwana alisema nanyi
Bwana alisema nanyi,
uso kwa uso mlimani.
alisema nanyi uso kwa uso mlimani. Sasa kidogo hapo Mungu alikuwa anazungumza na akina nani? Wana wa Israeli. Ule wakati ambapo wana wa Israeli wamefika pahali wakaambia Musa, kwa nini ikuwe wewe ndiwe ambaye Mungu anaongea na wewe peke yake? Peke yake. Hata sisi tungependa kufanya kitu gani? Tungelipenda tuongee naye. Basi Musa akawaambia, okay, kama mngelipenda kuongea na Mungu jitayarishe. Akawapa masharti, baadhi ya masharti ilikuwa ya wao waoge, si ndio? Ama sharti la kwanza aliwaambia, kabla mjakuja mbele yangu muwe wasafi. Baada ya hapo alipoenda kuzungumza na wao, anasema alizungumza na wao uso, kumaanisha nini? Kumaanishaje? Ukifungua kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 1:18 inasemaje? Itakuambia kwa njia fupi unapofungua ya kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye ameona uso wa nani?
wa Mungu.
Uso wa Mungu, si ndio? Sasa ni vipi kama mtu hakuna mtu yeyote ambaye ameona uso wa Mungu, na tena tunaambiwa kwamba Mungu aliongea na Waisraeli uso kwa nini?
Uso kwa uso.
Uso kwa uso, si ndio? So ni vipi ambavyo tunaongea na wewe uso kwa uso na mahali pengine unasema tumeongea na wewe uso kwa uso na pahali pengine hatujawahi onana uso kwa uso? Tukasema unaposema uso kwa uso sio lazima kwamba unaona uso wa mtu. Inazungumzia kwamba walikuwa wamesimama wakiwa wameangaliana mdomo kwa mdomo. Yule mtoto anasumbua mwenzake kule nje. Yaani kwa njia mfupi, uso kwa uso sio lazima ikue kwamba mtu amesimama wanaongea wakiwa wanatazamana. Inamaanisha tu kwamba wamesimama kwenye sehemu uso ikiwa imeangaliana, isipokuwa kuna uwezekano uso wao hauonani. Ndiposa unapata Kutoka 33 mstari wa 11 inasemaje?
Nasema, naye Bwana akasema na Musa
Naye Bwana akasema na Musa, walisema na Musa uso kwa uso,
uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
kama vile ambavyo mtu anasema na rafiki yake. Kwa hivyo the point there is kwamba Mungu aliongea na Musa uso kwa uso, lakini usisahau nukuu nyingine ambayo inatuambia kwamba Mungu hajawahi onwa na uso wa nani? Wa mwanadamu. Sawa sawa. Na hata ukienda kwenye kitabu hicho hicho cha Kutoka hicho, utapata kwamba ipo wakati Musa alimwambia Mungu, ningelipenda kuona uso wako. Mungu akamwambia Musa kwamba haiwezekani mwanadamu akaona uso wangu akafanya kitu gani? Akaishi. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba mwanadamu hawezi ona uso wa nani? Uso wa Mungu. Kwa hivyo cha msingi kuongea uso kwa uso inaashiria kwamba midomo yao, uso wao na macho yao yalikuwa yameface direction ambayo iko opposite, kumaanisha ya kwamba Mungu alikuwa mbele ya Musa na Musa alikuwa mbele ya Mungu, wanaongea, isipokuwa uso wake haukuonekana. Kwa nini? Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 8 nasemaje? Kwa hivyo hakuna mchungaji yeyote au nabii yeyote ambaye ako na ujasiri wa kusema ya kwamba ameona Mungu. Na hapo ndipo unapata njia ya kwanza kujua manabii wa uongo huku duniani ama Kenya. Ukipata nabii yeyote ambaye anasema kwamba nilionana na Mungu uso kwa uso, Tayari ushapata huyu nabii wa uongo huyu. Kwa sababu hamna nabii yeyote ambaye akona nafasi ya kuonana na Mungu uso kwa nini? Kuna mmoja anaitwa Owuor anasema kwamba siku moja Mungu alimuita akamuita akamwambia bwana wangu. There is no way Mungu atakuita bwana wangu na Mungu ni fact huwa anasema kwamba sijui kama umewahi sikia, anasema kwamba ilifika mahali sijui aliingia mbinguni alafu Mungu akainama kwa Owuor kudhihirisha kwamba yeye ni the mighty prophet of God. Kama Musa mwenyewe, Musa ni mkuu kuliko manabii wote. Hakuna nabii ambaye atawahi pata ujumbe, si ujumbe tu ama ministry nini? Huduma. Hakuna nabii ambaye atakuwa na huduma kama ya Musa. Lakini hata Musa mwenyewe hakuongea na Mungu, waangaliane hivi aone kwamba oh, kumbe macho yako inakaa kubwa, inakaa brown, inakaa white. Sasa ni vipi sisi wengine hapa duniani ambao wanavaa na mandevu kubwa kubwa, yeye akasema kwamba Mungu anapiga magoti mbele yake? Hesabu 12 mstari wa 8 anasemaje? With him, kulingana na anazungumzia Musa, anasema anzia mstari wa 7, my servant Moses is not so. In fact, ukianzia kuelewa maneno hayo, anzia mstari wa 6, and he said, hear now my words. If there be a prophet among you, I the Lord will make myself known unto him in vision.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Basi sikizeni maneno yangu,
Akiwapo nabii kati yenu,
ikiwa kutakuwa na nabii kati yenu, mimi Bwana.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Sasa kule kwingine, njia ya kwanza tulisema ni ya kwamba anaongea kupitia ndoto. Na nikasema sio ndoto zote ni za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Njia ya pili ni kupitia nini?
Maono.
Maono. Na pia niseme sio maono yote ni ya nani?
Za Mungu.
Lakini angalau tumejua njia ya kwanza ni ndoto, ya pili ni maono. Haya, baada ya hapo nasema kwamba naomba by the way msikize point hiyo ni nzuri. Mungu hajasema, nataka msikize vizuri.
7 inasema,
Mungu hajasema kwamba kuna baadhi ya manabii ambao ataongea na wao uso kwa uso. Hajasema hivyo. Amesema ikiwa kutakuwa na nabii kati yenu, nitaongea naye kupitia nini?
Maono.
Kwa hivyo nabii atakaye kuambia kama nimeongea na Mungu uso kwa uso, huyo ni mambo yake anakuambia. Nabii yeyote ambaye amekuwa hapa duniani hajawahi onana na Mungu uso kwa nini?
Kwa uso.
Hata Ellen White mwenyewe. Ukisoma vitabu vya Ellen White atakwambia ya kwamba yeye kuna wakati ambapo kwenye ndoto ameinuliwa akapelekwa mbinguni, akaonana na Elijah kila matunda na akaonana na Kristo uso kwa uso, lakini hakuona uso wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Akauliza, sasa ni aje sijaona Mungu? Akaona kitu ambacho ni kama jingu jeupe limemfunika. Akauliza Kristo swali, je, Mungu ako na umbo kama wewe? Kristo akamjibu akamwambia, ndio, ukiniona mimi umemwona nani? Mungu. Kwa hivyo Baba ako na umbo kama mimi, isipokuwa wewe ni mwanadamu, hauwezi fanya kitu gani?
Hawezi.
Hauwezi muona. Sasa kwa hivyo hakikisha ni ya kwamba hakuna nabii yeyote ambaye anaweza dai kwamba amepata audience ya kuongea na nani? Ya kuongea na Mungu uso kwa uso. Mstari wa ngapi huu? Mstari wa 8 sasa. Mstari wa 7 na 8.
7 inasema, si hivyo ilivyo kwa mtumishi wangu
Na anasema sio hivyo ilivyo kwa mtumishi wangu nani?
Musa.
Ambaye ni Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Sasa kwa hivyo ile ya kuongea uso kwa uso ni nini?
Mdomo kwa mdomo.
Nika illustrate last week nikasema ya kwamba naomba kuuliza swali. Nikasema ikiwa niko kwenye nyumba hapa ndani, niweke mic chini, niko kwenye nyumba ndani, niambie mtu ambaye ako kule nje, nimwambie naomba uniangalie. Wewe uko kule nje, labda utaangalia wapi?
Hapo mahali sauti inatoka.
Utaona tu ukuta.
Utaangalia ukuta. Kwa nini?
Hauonekani.
Sawa, mbona hujaangalia huko kando? Nimekuambia niangalie, sawa? Wewe uko kule nje, umesikia sauti kutoka wapi?
Ndani.
Ndani. Utaangalia wapi?
Utaangalia
Kwa nini nimekuongoza ukaangalia ndani?
sauti.
Sauti. Kwa hivyo sauti iliyotoka kwenye mdomo ilikuambia niko wapi? Niko wapi? Kwa hivyo uso kwa uso inamaanisha kwamba midomo yao ilikuwa imeangaliana, kumaanisha Musa alikuwa ameface Mahali Mungu yamesimama na Mungu ameface nani? Musa. Isipokuwa umbo la Mungu limefanya kitu gani? Limefunikwa, sawa sawa. So kile ambacho Musa aliona ni utukufu ambao ulimfunika uso wa Mungu asionekane. Yaani hakuona umbo lake. Yaani kile ambacho Musa alikaribia kuona Mungu ni mgongo. Sijui kama mnajua. Kile ambacho Musa alikaribia kuona cha Mungu katika maisha yake yote ni mgongo peke yake. Mgongo na huku nyuma. Ama Mungu anao mgongo? Unajua kuna mafunzo mengine anasema Mungu anao mwili. Sawa? Kwa hivyo Mungu aliongea na Musa uso kwa uso au mdomo kwa mdomo. Cha msingi kile ambacho nasema ni kwamba Wahebrania 1:1 inaposema ya kwamba Mungu ameongea na manabii kupitia njia nyingi. Baadhi ya njia ni zipi? Ya kwanza maono, ya pili ndoto, ya tatu
Ndoto. Kwa uso.
uso kwa uso. Na ya pili anaposema katika njia nyingi na pahali pengi, kuna yale mambo ambayo tulipokuwa shuleni tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna prophet, eh? Na prophet na minor prophet. Ama yaani ni mambo ya CRE, lakini sio muhimu. But cha msingi Biblia ukiangalia, kuna mwalimu mmoja kule Tanzania aliniuliza siku nyingine, akaniuliza kwa nini Biblia unaposoma kitabu cha Ayubu ambacho ni kitabu ambacho kiliandikwa cha kwanza kabla Musa hajaandika vitabu vingine, kwa nini kimewekwa katikati ya Biblia na wala sio nini? Sio mwanzo? Nikakuja kugundua ya kwamba Biblia haijaandikwa kwa mpangilio wa jinsi ambavyo ilikuwa imeandikwa. Maandiko matakatifu yamepangwa kulingana na style ya uandishi. Style ya uandishi ni nini? Nasemaje? Naweza elezaje? Style ya uandishi ninaweza sema ndio kwa Kiswahili. Nikafafanua last week nikasema ukiangalia shairi, ukifungua tuseme umefungua kitabu hivi, wale ambao angalau mbarikiwa mkaenda shule. Kwa hivyo sijasema kama huko shule umebarikiwa. Ukifungua kitabu chochote cha shule, ukifungua page yoyote, ukiona ushairi, utajua ushairi. Unajua? Utajua kupitia nini? Jinsi ambavyo imefanya nini? Imepangwa, sawa? Kwa hivyo sasa hiyo ndio wanasema style of writing. Kuna jinsi ambavyo wimbo unaandikwa na kuna jinsi ambavyo unaandika historia ya mtu, si ndio? Kwa hivyo Biblia imeandikwa kulingana na style ya mwandishi, yaani imepangwa. Ukiangalia Mwanzo hadi Kutoka, Kumbukumbu la Torati, ukiingia Hesabu, vimeandikwa kulingana na ujumbe uliokuwa ndani na ambao ulikuwa ni ujumbe wa kisheria. Sawa? Ndio maana wanakuambia the law, maandishi ya Musa yanayohusu mambo ya nini? Sheria. Ukienda chini inaingia mambo ya historia ya wafalme wa Israeli. Inaingia baadaye, inaingia kwa Psalms, inaingia Proverbs, inaingia mambo ya Job, inaanza kuingia in terms of songs. Ukiangalia by the way kitabu cha Ayubu, wakati mwingi vitu ambavyo Ayubu alikuwa anaviongea, alikuwa anaongea kama kimashairi na kuimba, kwa sababu alikuwa anaomboleza. So hizo ni baadhi za njia tofauti tofauti ambazo Mungu amezitumia. Nisichukue muda mrefu hapo, tuachane na hiyo. Tukienda mstari wa pili, nasema siku hizi za mwisho amefanya kitu gani Mungu? Siku hizi za mwisho Mungu amezungumza nasi kupitia nani? Kupitia nani? Mko hapa au mko wapi? Hebrews 1 verse 2. Tusome.
Inasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi,
Mwisho wa siku hizi.
amesema na sisi katika Mwana.
Sasa sikiza. Hamna wakati wowote, naomba unipate vizuri. Hamna wakati wowote ambao Mungu hajazungumza na wanadamu kupitia mwana wake. Umeelewa? Hamna wakati. Ama niwachanganya sasa. Najua inasema ya kwamba Mungu amezungumza kupitia manabii Lakini siku hizi amezungumza kupitia mwana.
Yes.
Inakaa kana kwamba wakati ambapo mwana hajakuja, Mungu hajazungumza na sisi kupitia nani? Mwana. Ametumia nani? Manabii. Lakini hapa kusema Mungu hajawahi zungumza na mwanadamu isipokuwa kupitia kwa Kristo. Unajua kwa nini? Ukisoma kitabu cha Timotheo, tuangalie kama anaweza ipata. Timotheo wa pili. Kidogo tu. Nakumbuka ilikuwa ni Timotheo. Mahali nasema kwamba tunaye mpatanishi mmoja. Hebu tuangalie wa kwanza. Ya, Timotheo wa kwanza 2, naomba mstari wa 5 tusome. Nasemaje?
Inasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka
Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka.
tuishi maisha ya utulivu.
First Timothy chapter 2 verse 5.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
ni mmoja.
Sasa neno wapatanishi inamaanisha nini? Soma Kisii.
Naki Nyasaye noyomo
Nyasaye noyomo.
omobwatania gati ya Nyasaye na mwanyabanto noyomo.
Sasa anasema Nyasaye noyomo, Mungu ni mmoja, sawa?
Mubwatani.
By the way, let me ask you Wakisii ambao mko hapa. Nyasaye na Yesu Kristo ni mtu mmoja? Unapoongea kwenye maombi yako Nyasaye na Yesu Kristo, na abantu abamo. Sasa abantu babiri abantu ngabo.
Oyomo.
Ai ai ai.
Omobwatania yotoka
Nauliza swali, Yesu Kristo na Nyasaye ni the same thing? Nataka mniulize, nataka nijue mnapoomba kwa mnaomba mnajua mnaomba kwa nani? Unaposema Yesu ngogo saba na asabiraya wetera Yesu Kristo. Oyo Yesu gwasaba Nyasaye, oyo Nyasaye gwasaba nera Yesu Kristo.
ino omokonyi nere
Ah, hiyo ni ile mambo ya
oyomo.
Mwalimu Frida. Sio mmoja. Nyasaye ni Mungu. Sawa? Sit down. Yesu Kristo ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wake. Kwa hivyo sio mtu mmoja, ni watu wawili tofauti. Naomba urudie Kikisii hapo hiyo Timotheo. Utagundua kwamba mpatanishi na Mungu ni watu wawili tofauti. Ama niulize swali. Na Loveness, unaweza jipatanisha wewe ama ni mtu mwingine akupatanisha na mwenzako? Ndio kuwa na mpatanishi lazima kukuwe na watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Anayepatanishwa, aliyekosewa na mpatanishi, si ndio? Kwa hivyo mpatanishi sio nani?
Yes.
Sio Mungu anayepatanishwa, ni huyu aliye katikati yao, sawa? Kama Kenya, wakati ambapo kulikuwa na vita 2006, 2007, kulikuwa na mpatanishi. Nani huyo? Ni Okambo, si ndio? Na kulikuwa wanaopatanishwa, Kibaki na nani? Na Raila, sawa? Kwa hivyo mpatanishi uko katikati, sawa? So unasoma Kisii nasemaje? Ehe? Soma.
Hiyo 5 ama 6.
Hiyo hiyo tu ulisoma hiyo. Verse 5.
Oh, naki Nyasaye noyomo
Sasa Mungu ni mmoja.
na omobwatania gati ya Nyasaye na mwanyabanto noyomo.
Kwa hivyo wanaopatanisha nani na nani?
Mwanadamu.
Na binadamu.
Mwanadamu na Mungu. Yuko Mungu, Nyasaye huko mwisho, si ndio? Kwa hivyo huyu aliye katikati ni nani?
Kristo.
Kristo. Ndio maana nauliza Kristo na Yesu, nani? Kristo na Nyasaye ni mtu mmoja?
Hapana.
No.
No, kando.
So unagundua katika maombi wakati wengine watu wanakuwa wanaomba wanachanganya tu. Mara anaanza anasema kwamba Nyasaye, anafika katikati anasema Yesu Kristo ndio saba, alafu anamalizia anasema Yesu katika Yesu Kristo. Yaani kwenye akili yake ni kama hajui anaongelesha
Ama
Nani?
nani. But the point is omobwatani ama nimesema nini hapo?
Omobwatani.
Ehe. So the word mpatanishi sio lazima, hapo ninataka kuingia kuelezea, sio lazima iwe, unajua unaposikia mpatanishi inakaa kana kwamba kuna ugomvi, si ndio? Ama
hivyo.
si hivyo? Unaposema huyu anaenda kuwapatanisha inakaa kuna nini? Kuna ugomvi. Ni kweli mpatanishi anahusika katika watu kugombana, anawarudisha pamoja. Lakini pia katika mpangilio wa uumbaji, Mungu alikuwa na njia moja ya kufanya mambo. Kama unakumbuka, tunapoenda kuendelea Hebrews hapo chini, utagundua itasema kwamba, ama tusome tu Waebrania hiyo moja, Waebrania hiyo moja, naomba usome mstari wa pili. Nasema, had in these last days spoken unto us by his Son. Amezungumza kwetu na kupitia mwana wake. Sasa hiyo ni sentensi inayofuata. Whom he has appointed, ambaye amefanya kitu gani?
Amemweka
Amemweka kuwa mrithi wa vitu vyote. Sasa hiyo sentensi ya mwisho naomba uisome.
Nani?
By,
tena kwa yeye
kwa hiyo neno sasa hivi, kwa yeye.
aliufanya
Sasa soma kwa Kisii. Kiswahili nasema kwa yeye. Kiingereza nasema by him. Kiswahili Kisii nasema nini? Wetera. Soma
Hiyo line 2.
hiyo line ya verse 2, line ya mwisho.
Oh, mwisho ya ng'a goetera asare.
Ehe. Ehe. Tosha. Hiyo neno ambayo amesema kwa Kikisii inasema wetera.
Asare.
Inazungumzia nini?
Kupitia kwake.
Ni sawa, kupitia kwake ndio nini? Wetera. Inazungumzia nini? Unapoambia mtu nga etera, unamwonyesha nini?
njia.
Njia.
Oh yes.
Si ndio? Kwa hivyo wetera, kupitia, by is a way of doing something, is a channel, sawa? Kwa hivyo Mungu aliumba vitu vyote kupitia kwa enjera atumiete Yesu Kristo, sawa? Kwa hivyo Yesu Kristo ndio njia ya uumbaji, sawa? Kwa hivyo Mungu aliumba kupitia Kristo. Kwa hivyo Mungu ndio chanzo, Kristo ndio njia. Na Mungu tulipomwasi, tunaporudishwa kwa Mungu, anaturudisha kupitia wapi tena? Kupitia Kristo, the same same one. Anaturudisha kupitia kwa Kristo. Kwa hivyo kukua Kristo ni mpatanishi haijaanza wakati Mungu na mwanadamu wamekuwa katika kupitana, katika kutoelewana. Kwa hivyo mediator, the word mediator, emphasis yangu ni kwamba sio lazima ikuwe ni mtu anayepatanisha ugomvi. Inamaanisha pia njia ya utendaji nini? Kazi. So point ni gani? Najaribu kusisitiza ya kwamba hamna wakati wowote ambapo Mungu amefanya lolote isipokuwa kupitia kwa Kristo. So inamaanisha verse 1 aliyekuwa anatumia manabii ni nani? Ni nani alikuwa anatumia manabii? Ni Mungu ama ni Kristo? Because kuna Mungu, kuna manabii, kuna sisi. So Kristo anakuwa wapi?
Katikati.
Katikati ya nani na nani? Ehe, kwa hivyo Kristo alikuwa katikati ya manabii na Mungu. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anazungumza, alizungumza kupitia Kristo. Kristo akaongea na manabii, manabii wakawa nani? Wakaongea na sisi. Kwa hivyo hamna wakati wowote ambapo Mungu anaruka hapo. In fact, kitabu cha Kutoka, si Kutoka. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inasemaje? Naomba hiyo pia muisikize vizuri. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6.
Inasema,
Inasema,
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Sasa mpaka hapo koma kidogo. Mwalimu soma KCN, hiyo ndio unaelewa vizuri.
Korende ase tore intwe, Nyasaye noyomo, oyomo bweka.
Ehe. Sasa sikiza. Sikiza. Huyu jamaa tunaotafuta anaitwa Yesu. Ni Yesu ama ni Yesu? Nyasaye. Unajua inaweza nichanganya hiyo lugha hii.
Nyasaye.
Nyasaye, tumeshajua ni nani?
Nyasaye.
Ni nani sasa huyu? Ni Kristo. Ni Mungu. Huyo Mungu ni Kristo. No, ni baba ya nani? Maliza kwa Kisii nasemaje?
Nikimalize.
Anza tu verse 6 vizuri.
Oh, 6.
Ehe.
Korende ase tore intwe,
Ehe.
Nyasaye noyomo bweka, na oyo ore nere tata.
Ehe. Ah, hii imeanza vizuri. Kwa hivyo Mungu mmoja ni nani?
Baba yetu.
Ni baba yetu, sawa? Sasa soma Kiswahili.
Lakini kwetu sisi
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba
Kwa hivyo Mungu mmoja katika Biblia ni nani?
Ni Baba.
Ni Baba, sawa? Ehe, aliye Baba. Ehe, endelea basi kuanzia hapo. Sasa naomba mkuu kile ambacho tunasoma kwa Kiswahili, alafu niwapatie Kisii msikie nasema nini. Sasa huyu Baba ni nani? Endelea mbele. Ama yeye ni nani kwetu? Ehe.
Inasema,
Inayosema fuata hapo,
ambaye vitu vyote
ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
vimetoka kwake.
Sasa sikiza. Kwa hivyo vitu vyote vimetoka kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Soma kwa Kisii sasa hapa.
Na ebinto byonsi nigo bikorwa asare.
Sasa naomba kuuliza, kuna kitu ambacho ni kitu ambacho hakijatoka kwa Baba?
Kila kitu
Hakuna. Kila kitu, hata hewa ni ya nani?
Ni ya Baba.
Sasa swali, tunaipata kupitia nani?
Kupitia kwa Kristo.
Kupitia kwa kwake tena.
Au kupitia kwa Yesu.
Sijui kama mnanielewa. Sasa naomba kuuliza swali.
Tunapitia
Uhai tulionao saa hii ni wa nani?
Kwa Baba.
Ni wa nani?
ya Baba.
Kwa Baba.
Mko sure? Haya, tunaupokea kupitia nani?
Kristo.
Kupitia Yesu.
Sasa sijui kama mnapata pattern. Na ndio maana Yohana 1:1, turudi pale. Yohana 1:1 inasemaje? Yohana 1:1. Inasemaje? Hapo mwanzo, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hapo mwanzo palikuwa na nini?
Neno.
Na neno. Naye neno
Alikuwako kwa Mungu.
alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alikuwa Mungu.
Alafu verse 2,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Sasa sikiza mstari wa 3.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vilifanyika kwa. Sasa sikiza. Kwa. Hiyo kitu tunaposikia kwa ni nini hiyo?
Hey, kwa fulani.
Gwetera. Soma wa verse 3.
Verse 3. Byonsi bigakoreka asayio asare.
Sasa
Byonsi bigakoreka ase oyio.
Ase, hiyo inamaanisha nini? Yaani yeye ndiye aliyekuwa mtenda kazi. Tutakuja hiyo verse inayofuata kwenye Hebrews. But now malizia verse 4. Verse 4 inasema aje?
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndani yake na ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ndani ya neno. Ndani ya neno ndimo kulipokuwa na nini?
Uzima.
Na uzima. Ehe.
Na ule uzima ulikuwa nuru
Naye uzima ulikuwa ni nuru.
ya watu.
Sasa swali, uzima ulio hapo ulimwenguni na uzima ulio ndani yetu tumeupokea kutoka kwa nani?
Kwa huyo neno
Kwa neno. Neno kaupokea kutoka kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hivyo uhai wote ni wa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Ah!
Kwa Baba.
Uhai wote ni wa nani umbaki?
Kwa Baba.
Ni wa Mungu Baba. Tukaupokea kupitia kwa
Yesu.
Fulani.
enje. Yani keko leke kusinda inde kende kama manyi mpaka kanisa hapa usia tokirema. Yani obogima bwonsi n'obwa Nyasaye. Sawa? Lakini tokobonyora gwete enjera yangu ya Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Igo Kristo nere enjera tokonyora ebiebu byonsi byangu.
Ya Nyasaye.
Yani gento nkiyo ganyore obogima obo gitari ekiang'o kia Nyasaye.
Kia Nyasaye.
Lakini ogekenyora goetera ng'o?
Kristo.
Yesu Kristo ambao nomokonyi oye, si ndio?
Mm.
Haya. So turudi Hebrews chapter 1. So Hebrews chapter 1 tumesema Mungu amezungumza na babu zetu, tushajua amezungumza na wao kupitia kwa manabii, lakini manabii walipata ujumbe huo kupitia kwa nani?
Kristo.
Kwa Kristo. Sasa swali ni hii, so ni tofauti gani? Naomba mnipate vizuri. Kuna tofauti gani ya wakati huo ambao Kristo aliongea na manabii na Kristo aliyeongea na sisi siku za mwisho? Kuna tofauti gani? Kwa sababu Kristo ni huyo huyo mmoja na ujumbe ni huo huo mmoja. Sasa ni vipi kuna tofauti kwamba mara ya kwanza alipoongea na manabii na mara hii ambayo ameongea na sisi moja kwa moja, kuna tofauti gani? Tofauti ni hii. Kristo anapoongea na mwanadamu, kuna kitu ambacho tunasemaga kuna kuwa na transfer impairment of information. Yaani nikija hapa niende niambie Evelyn kitu kwa masikio yake, nimwambie ambie Loveness. Loveness naye aambie aliye kule nyuma. Hiyo information ambayo niliambia Evelyn, by the time inapita kwa Loveness, iende kwa Rebecca, iende kwa Umbati, ije kufikia wewe mzee, itakuwa vile ambavyo nilipeana? Haitakuwa hivyo. Utapata Loveness akifikiria anataka kuweka ujumbe wangu vizuri, atakuwa ameongeza maneno yake kidogo. Si ndio? Si ndio? Naye Rebecca akipokea, akiangalia kwa ufahamu wake, anaangalia anasema, huu venye ameipotea ni kama nikiambia baba haitakuwa sawa.
Sawa.
Ngoja na mimi nichune kidogo. Naye anachuna na ondoa maneno.
Maneno.
By the time huyu mzee anafikiwa na ujumbe nilioupokea, ni ujumbe ule niliompea, lakini ujumbe huu utakuwa na upungufu. Tumeelewana?
Yes.
Na ndio maana yake Kristo anapoongea na manabii ni huyo Kristo mmoja, lakini tunapoupata ujumbe wa Kristo ni ujumbe ambao tunaupata ambao umechanganywa na wanadamu, yaani umechanganywa na uwanadamu. Labda nielezee kwa njia ya Kiingereza, yaani divine thought is mingled with human nature. It's a human language. Nikuulize swali, ukipewa nafasi saa hii uone mgongo wa Mungu, utaita aje? Utaita aje? Sasa hivi Mungu apite vile amepita kwa Musa, akuonyeshe huku nyuma, utaita aje? Amekuonyesha nini? Si mgongo. Sasa nani amekuambia mgongo ya Mungu ito mgongo? Umetumia lugha ya nani?
Ya wanadamu.
Ya mwanadamu, si ndio? Lakini kuweka wazo la kiungu. So unapata there is combination of divine and human. Unapokea ujumbe ambao uko na combination of humanity. Kwa mfano, ikiwa wewe unaelewa hasira katika mtazamo wa Mkisii, hasira ya Mkisii akikasirika, jana unakwamba kwa sana niliona watu hii wiki watu wamekuwa na macho nyekundu. So ukiwa hiyo ndio idea ya hasira, sawa? So ukiambiwa na Mungu kwenye wazo, sasa sikiza, tumesema Mungu anaongea kupitia nini? Mawazo, anaongea kupitia ndoto na maono, si ndio? Anakupatia ndoto fulani, wewe utumie maneno ya nani? Maneno yako, si ndio? So Mungu akikuonyesha kwenye ndoto kwamba amekasirika, sawa? Mbati, Mungu amekuonyesha kwenye ndoto, hajakuambia lugha ya kuchukua, amekasirika. Sasa wewe chukua hiyo ndoto ambayo umeiona kwamba Mungu amekasirika, weka kwa maneno ya Kikisii. Unaweka aje? Na utaiweka aje? Si tu sababu mabera, utaiandikaje? Eh? Utaandika aje?
Ndio
Eh? Anashinda kuniambia. Wewe utaandika aje? Asio Mungu amekupatia ndoto ya kwamba hii kanisa imefanya dhambi. Sasa amekuonyesha uso. Alafu unajua Mungu amekasirika. Utaandika aje kwa Kikisii?
Nikuza huko.
Eh?
Nikuza huko.
Ulika, yaani tebe ke kusini ke kulika. Enyanda mwami abare ke.
Ya Maswahili.
Yamosoire, sio?
Eh.
Uberokire, si ni kweli?
Eh.
Lakini nao hasira ya Mungu katika maandiko inakuwa kama ya mwanadamu? Hapana. Lakini lugha itakayotumika ni kama ya nani?
Na mwanadamu.
Sijui kama unielewa. Mwanadamu akiandika Mungu amekasirika, lugha ni hiyo moja. Lakini kwenye mawazo ya Mungu hasira yake ni tofauti na ya nani?
Na mwanadamu.
Yeah.
Na ya mwanadamu, si ndio? So nachokielezea ni kwamba mwanadamu anapoandika kile ambacho amepewa kwenye maono, anakiandika kulingana na ufahamu wake wa maneno. Anachagua maneno anayoyafahamu yeye, na anayachagua jinsi ambavyo wao wanamuelewa nani? Wanamuelewa Mungu. Tunaelewana? Hiyo ndio anamaanisha. Lakini sasa Kristo alipokuja, yeye kama mwanadamu, alichotuonyesha Kristo ndio mawazo na matendo ya Mungu moja kwa moja. Hapo hakuna nini? Hakuna ile tumesema limitation ya wanadamu. Yeye kwa sababu ni mwana wa Mungu aliyemfahamu Mungu jinsi alivyo, kile ambacho Kristo alitudhihirishia moja kwa moja ndicho ambacho Mungu alicho. Na ndio maana yake unaposoma kwa mfano verse inayofuata, verse 3 inasemaje? Verse 3 inasemaje?
Inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Yeye ni mng'ao wa utukufu wake.
na chapa ya nafsi yake,
Na chapa ya nafsi yake,
akivichukua vyote
akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake.
kwa amri ya uweza wake.
Soma Kikisii na kifafanua, anasema yeye ni mng'ao. Neno mng'ao tukasema ni nini? Nikauliza wiki iliyopita kwa wale ambao hawakuwa, naomba kuuliza Umbati swali. Umbati mimi unajua? Mimi unajua? Mimi unajua?
Jua.
Uko sure? Haya. Wewe unasemaje? Mimi unajua? Hujaona jua? Tangu uzaliwe umeona jua?
Sijaiona.
Hujaiona?
Nimekuwa kiasi gani?
Ati?
Sijaiona.
Umeona jua? Uliona wapi? Na hiyo inakaa swali ambayo ni ya sio ya kawaida, si ndio? Sababu kila mtu asubuhi akitoka anasema nimeona jua, si ndio?
Umeona jua.
Sasa ngoja niulize kwa njia nyingine. Hiyo ambayo unaona jua ama unaona miale ya jua?
Miale ya jua.
So kwa sio jua tunaona the shining light ya jua, si ndio? Nobody has ever seen the sun.
Ni kweli.
Tunachokiona ni miale ya nini?
Ya jua.
Ya jua. Unaona jua ndio ile. Kwa mfano, ukitoka usiku utoke na tochi. Lazima nikwambie mfano ambao utakuwa wa uhakika. Ukitoka na tochi usiku, unamulika, mimi nimetoka usiku nimemulika hapa nje. Mtu akiwa kule ng'ambo atasemaje?
Umeona
Ameona nini? Ameona mwangaza au ameona tochi?
Umeona mwangaza?
Umeona
Ameona nini?
Umeona mwangaza?
Mbona mwangaza? Are you sure?
Sio tochi.
Atasemaje yeye?
Oh.
Yaani kama yeye atasema ameona tochi.
Ameona tochi ikipita nyuma ya wiki, si ndio? Lakini mwisho ameona tochi?
Hapana.
No, hajaona tochi. Ameona nini?
Mwangaza.
Mwangaza wa tochi, si ndio? Haya, akiona moto, moto kegenga, atakuwa ameona nini? Kule ng'ambo atasema ameona nini?
Umeona moto.
Ameona moto, si ndio? Lakini ameona moto?
Ah ah.
Ameona the shining energy from that fire, si ndio? So wanadamu wote hakuna ambaye ameona jua. Tumeona miale ya jua. Now what is the point? Point ni kwamba tunaambiwa kwamba Kristo ni mng'ao wa Mungu, kumaanisha tuangalie jua. Tunachokiona ni mng'ao wa jua, hatuoni jua, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo unapoona mng'ao wa jua, umejua jua yenyewe, lakini hujaiona kimwili.
Mm.
Jua haujaiona, lakini umeona mng'ao wake.
Yes.
Tumeona mpaka pale.
Yeah.
Kristo ni mng'ao wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hatujaona Mungu uso kwa uso, lakini tumemuona tena.
Kwa uso.
Sijui kama unanielewa. Tumemuonaje?
Kupitia mng'ao wake ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Kristo alipokuja, nitumia mfano huu. Kristo alipokuja ulimwenguni, ulimwengu ulikuwa umejawa na giza. Kristo akaja akatumulikia. Naomba usome Kikisii inasemaje?
Ere nigo agotobareria obonene bwa Nyasaye.
Yeye ndio hiyo neno sasa. Yeye anatumulikia, hiyo ndio word. Agotoba anatumulikia ukuu wa Mungu.
Agotobareria obonene. Na buna Nyasaye are,
Na jinsi ambavyo Mungu alivyo, naye yuko hivyo.
nabo iga are. Na agotobareria
Sasa naomba kuuliza. Tena kubona mwaka makori. Yangu ni kigusina yo yangu ya ngenjo nonyo tukubwatia na bana nakamaete. Uranyora Nyasaye abwate ritonto rimwamu katikati yokoboko. Ndamura Nyasaye. Muntu rimo. Yesu Kristo, sio?
Yesu Kristo.
Uranyora Yesu Kristo abwate ritonto rimwamu koboko. Na Yesu Nyasaye rene.
Nere iga nabo abwate ritonto.
Yone na hao ritonto ebyo.
Yes.
Asenge toko ngaki muna Kristo ari.
Na tata omwabo nabo igo.
Na tatu maona wao ki?
Nabo are igo.
Sawa, sikiza. Ritonto rimwamu tulio ketabi. Sawa? Na abwate tabi gete ekorokosa songo the dark part of God, yani the dark side of God. Yani unajua hii dunia iko na mambo mengine ambayo yanakuwa interesting sana. You know God katika filosofia ya wanadamu ameweka katika picha mbili. Kuna ile ambayo Mungu wa upendo, Nyasaye muororo. Lakini pia ukimkasirisha vizuri atakuonyesha sehemu yake nitoka the dark side.
Ingine. Eria entindi.
Ndiyo ntindi. Sawa? So naomba kuuliza swali. So ikiwa Kristo ako na dark side na Mungu naye ako na nini?
Ako hivyo.
Sasa naomba kuuliza swali. Kristo alipokuja hapa duniani alituonyesha picha mbili ama moja? Kile alichokuwa yeye.
Moja. Alituonyesha moja.
Alituonyesha moja, si ndio? So Mungu yukoje? Yuko hivyo, si ndio?
Yuko hivyo.
Naomba kuuliza swali. Wakati ambapo Yesu ameletewa mwanamke mzinifu, walisema kwamba tumempata kwa kitendo chenye bakaiba konguli mwako mwenyewe oyo baingene no muswadi oyu eri mambo gore jiba mwana wa hiyo.
Yenyewe. Ere mbamubogoreti.
Yani the interesting part, hawa wanaume na wote ni wanaume by the way, si ndio? Walipata mwanamke kwenye kitendo cha ngono, sawa? So wanajua anafaa apelekwe apigwe nini? Apigwe mawe.
Mawe.
Wakabeba mwanamke, lakini mzee mwenyewe aliyekuwa na huyu mwanamke hawakumbeba, wakasahau hiyo part, si ndio?
Hawakumbeba.
So walipompelekea Yesu Kristo wakamwambia, unajua kulingana na Musa inasemekana huyu mwanamke apigwe nini?
Mawe.
Pigwe mawe, si ndio? Kristo akaangalia chini. Akaangalia chini, wakamuongelesha mara ya pili kama hajasikia, akaanza kuandika. Moja kwa moja wakaanza kufanya kitu gani?
Wanakuta.
Kuondoka, si ndio? Alipoinua kichwa akauliza yule mwanamke, washtaki wako wako wapi? Akamwambia wameenda.
Wameenda.
Hakuna ambaye amekuhukumu? Anasema hapana Bwana, hakuna ambaye amenihukumu. Naye akamwambia basi nenda usifanye dhambi tena, na mimi sifanye gani? Sikuhukumu. Naomba kuuliza swali. Kristo mbona hakusema apigwe mawe?
Aliona dhambi ya watu.
Mbona hakusema mpigeni mawe? Na Mungu kwenye kitabu cha Kutoka kule na mambo ya Walawi alisema mpige mawe. Sasa naomba kuuliza swali, hiyo picha inafanana?
Haijafanya.
Haifanani, kuna kivuli mahali, si ndio? Sasa tuna tafsiri aje? Kwa sababu tumeambiwa kile kile ambacho baba alicho ndicho ambacho mwana alicho, si ndio? Sasa hapa mwana ameambiwa tumempata kwenye kitendo. Musa aliambiwa apigwe mawe. Wewe unasemaje? Sasa swali kidogo, nani aliambia Musa apigwe mawe? Kama Musa aliambiwa na Musa ni nabii, na nani anaongea na Musa? Si ni huyu mmoja ambaye ako hapa?
Yeah.
Kristo, si ndio? Sasa ni vipi ambayo ikifika hapa nageuka nasema mimi sikuhukumu? Inamaanisha kuna mahali ambapo kuna kivuli kwenye mawazo yetu, tunafaa tuende tuanze kujiuliza, tunaelewaje hayo mambo ya kupiga watu nini?
Mawe.
Mawe. Alikuwa ni mambo ya Mungu ama ilikuwa ni mambo ya wanadamu? Na kama ilikuwa mambo ya Mungu, Huyu ambaye amemtuma tuonyeshe jinsi ambavyo Mungu alivyo, mbona anafika mahali hapa anajifanya? Ama nikuulize swali, mtu ambaye anajifanya ni mwanamume mzuri anayekupenda na kuchongoza, anakupea sifa nzuri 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 nzuri, kwa nyumba anakuonyesha tabia yake yenyewe, alikuwa anajifanya au anajifanya? Sasa ikiwa Kristo alitumwa na Mungu duniani, sawa, atudhihirishie tabia ya Mungu jinsi ilivyo. Yeye alipofika akatudhihirishia tabia nzuri ile ambayo tunataka kusikia, sawa? Na ndio baadaye akitufikisha mbinguni kwa nyumba yake, aende kutudhihirisha. Kwa hiyo mimi nakuwa mwizi ukinikosea. Ukinikosea naweza kuua. Sasa sio ndio mwanamume ambaye anadanganya sasa ambao anawasumbua Loveness ama vipi? Sio ndio shida uko nayo? Mwanamume anakuambia vizuri kwa barabara, mpaka mafuta vizuri vizuri vizuri. Lakini ukifika kwa nyumba anakuonyesha the second. Yeah, you know the dark side. Okay. But the point ambayo ni muhimu hapa tujue, mstari wa 3 unatuambia ya kwamba kile ambacho Mungu alicho ndicho ambacho Kristo alicho. So ikiwa katika njia yoyote moja au ya pili kuna jinsi ambavyo unamjua Mungu isiyoonekana katika uso wa Kristo, basi jua unamuelewa Mungu isivyo. Haya, twende mstari wa 4, yasemaje?
Inasema
Being made so much better than the angels.
Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Yaani Kristo amefanyika bora kuliko malaika kwa sababu jina ambalo amerithi lililo juu nini? Lililo bora kuliko malaika. Sasa hapo mahali tumefika, yule mwandishi anajaribu kutuletea tuone tofauti ya Kristo na ukuu wa Kristo ambaye tunamzungumzia. Tushaambiwa kwamba yeye ni mkuu kuliko manabii, lakini sasa cha msingi ni kwamba tumeambiwa hapa kwamba amerithi jina lililo bora kuliko la nani? La malaika. Tukajiuliza swali, jina ni nini? Yeah? Jina katika maandiko linaweza simamia nini?
Mamlaka.
Simulia sauti nisikie. Ndio mnaongea kama mpaka mko sure. Jina inamaanisha nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Ni kweli? Yeah. Sehemu nyingine ya kitabu cha Proverbs, Methali 22 mstari wa kwanza inasemaje? Methali 22 mstari wa kwanza. Mpaka nifike verse nikomee hapo alafu tuendelee. Proverbs chapter 22 verse 1.
Heri kuchagua jina jema
Heri uchague jina lililo njema kuliko mali nyingi.
kuliko mali nyingi.
Sasa swali ni hii, unapoambia chagua jina nzuri, unaambiwa chague nini? Soma kwa Kisii inasemaje?
Erieta rigiya nigo rigwenerete gochorwa kobua chinibo chinyinge.
Sasa mzee mtu anapokuambia chagua jina nzuri na maanisha uchague nini? Tabia nzuri, sifa nzuri, ripoti yako kwa kijiji ikuwe nzuri, si ndio? Kuliko kuwe na mali nyingi lakini jina imeharibika.
Imeharibika.
Kwa hivyo jina inapoharibika hapo ni nini inaharibika? Ni sifa au tabia ya mtu. Kwa hivyo jina yaweza kuwa inamaanisha tabia ya mtu au jina lake halisia au mamlaka ya mtu yenyewe. So the point hapa ni kwamba malaika tunaowazungumzia, kile ambacho wako nacho kitabia sio kikamilifu jinsi ambavyo Kristo alivyo na tabia kamilifu. In fact, kuna wakati ambapo nilikuwa nasikiza ujumbe mmoja ambao ulikuwa unazungumzia kuhusu malaika, nikagundua kumbe malaika pia walikuwa na tabia ambayo haijakuwa na nuru kamilifu jinsi ambavyo Mungu alivyo. Sijui kama ni zeno mai kidogo. Ni kuna mahali ambapo Ellen White anasema wakati ambapo Adam na Hawa walianguka, walipoanguka kwenye dhambi, malaika walikuwa tayari watumwa waende kuangamiza. Umenipata vizuri nimesema nini? Malaika walikuwa tayari wanangojea amri waende kuua Adam na Hawa. Umenielewa? Sijui kama nielewa nasema nini. Lakini Kristo wakati malaika wanangojea waambiwe sasa nenda mkawaangamize, Kristo wakati huo alikuwa anatafuta kuongea na babake, watafute njia ya kuokoa nani?
Binadamu.
Tabia hizo mbili zinafanana? Hapana.
Ilikuwa tofauti.
Ziko tofauti, sawa? Haya, mfano mwingine, wakati Kristo anasulubishwa msalabani, najua malaika, tunaambiwa na Ellen White anasema hivi, malaika wale wakuu wa kuongoza malaika wengine waliambiwa waweke malaika wengine katika vikundi na wa make sure hakuna malaika ambaye anatoka katikati yao aende kwa msalaba, kumaanisha malaika walikuwa tayari kuenda kwenye msalaba washushe nani? Sio wanaelewa? Eh? Najua kwa serious hivi. That's true. Malaika yani walikuwa yani kwenye ule uchungu walipokuwa wanaangalia Kristo mkuu wao anapoteseka msalabani, na wanapoangalia wanadamu ambao hawana nguvu wanapomdhararisha msalabani, walikuwa tayari. Lakini Mungu akaagiza kwamba malaika wakubwa kina Gabriel wawazuie. Sasa sijui kama nielewa hapo. Kristo kwenye msalaba anaambiwa kwamba wewe ulisaidia watu, si ndio? Mbona wewe huwezi saidia, si ndio? Akawaangalia akasema, mngejua ni kwa sababu ya kutaka kuwasaidia nyinyi ndio maana sijashuka. Akanyamaza tu. Lakini malaika hapa walikuwa tayari wanangoja nafasi tu waambiwe sasa nenda fanya kitu gani? Mshushe. Na ingekuwa ni dakika. So ni kwa njia moja, sisemi malaika walikuwa na tabia mbaya. No, nasema hivi, tabia ya Kristo na malaika haziwezi linganishwa. Kristo alikuwa na tabia ambayo ni moja kwa moja tabia ya nani? Ya Baba. Lakini malaika kuna vitu ambavyo hawakuwa wanaelewa. Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili, malaika pia kimamlaka, authority. Niko na muhuri wa ministry. So nikikuandikia muhuri saa hii, Loveness, eh? Nataka nikutume kwa chief. Nataka kupatiwa labda basari, sawa? Nikuandikie barua alafu niweke rubber stamp ya ministry. Sasa hiyo rubber stamp itakuwa na nini imeandikwa hapo? Ni jina. Si ndio? Si ni jina iko hapo?
Ni chini.
So hiyo jina nimeliweka hapo ni jina kudhihirisha mamlaka ya nani?
Ya.
Ya ministry hii, si ndio? Kwa hivyo mamlaka yanaweza kuwa jina pia, authority is a name. Na ndio maana anasema kwamba Kristo anapowaambia wanafunzi kitabu cha Mathayo 28 anawaambia kwamba nendeni mkawabatize kwa jina. So jina sio lazima iwe kwa kutamka maneno tu, jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. No, inamaanisha zaidi ya kutamka hayo. Inamaanisha nendeni mkawabatize katika kila kitu ambayo inaitwa jina, katika tabia yangu, tabia ya Mwana, na katika nguvu za Roho Mtakatifu au mamlaka ya Roho Mtakatifu pia. So hiyo ndio maana yake kwamba Kristo amerithi jina lililo bora kuliko la nani? Malaika. Lakini la pili la msingi pia ni kwamba tujue kwamba Kristo ni mwana wa Mungu na tumeambiwa amerithi mambo yote. Hiyo ilikuwa verse 2. Amerithi mambo yote. Naomba kuuliza swali. Mimi nina majina yangu. Ama vipi? Loveness, kuna majina ama una majina? Ni ya kwanza ndio nimekuta Loveness. Si ndio? Sasa mtu anaposema mtoto wako amerithi vitu vyote vilivyo vyako, naomba kuuliza swali, amerithi jina lako hajarithi? Amerithi, si ndio? Kwa hivyo Kristo pia amerithi jina au majina ya nani? Ya babake. Kama babake anaitwa Yehova, Kristo naye anaitwa nani? Yehova, kwa sababu amerithi yote. Kama Kristo babake anaitwa Elohim, kwa hivyo Kristo naye anaitwa nani? Elohim, kwa sababu amerithi, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Verse ya mwisho, verse 6 inasema ya kwamba, kwa hiyo sababu ya kwanza inayosema kwamba Kristo amerithi jina lililo bora kuliko la malaika, tunaambiwa sababu yake mstari wa 5 ni kwa sababu yeye ni mzaliwa. Sababu mwandishi anatuuliza swali, ipo malaika yeyote ambaye Mungu amewahi mwambia kwa wakati wowote, wewe ni mwanangu, siku ya leo nimekuzaa? Of course hamna. Na tukasema hivi, in fact inaendelea kwa kusema mstari wa 5, and Tena, je, ipo wakati wowote Mungu ameambia malaika yoyote kwamba mimi ni babako na wewe ni nini? Mwana wangu. Unaiona verse 5? Anauliza maswali mawili. Je, kunaye malaika yeyote ambaye anaweza sema ya kwamba Mungu amemwambia leo nimekuzaa? Yaani swali ni hili. Kunaye malaika yeyote ambaye amewahi zaliwa na Mungu? Hamna. Malaika wote ni viumbe, kumaanisha wameumbwa. Lakini Kristo ni mzaliwa wa nani? Wa kwanza, si ndio? Kumaanisha ipo tofauti ya Kristo na malaika. Yeye ni mzaliwa, malaika ni nini? Ni viumbe. Sasa hapo ndio maana tukasema wiki iliyopita ya kwamba Mungu yuko na wana wangapi? Mungu yuko na wana wangapi? Mmoja. Okay. Paul, Mungu ana wana wangapi?
Mungu
Sasa ana wana wangapi?
kulingana na mimi
We? Sema nisikie, sijakuelewa.
ni mmoja.
Eh? Wacha kuvuta maneno, ongea kwa sauti nisikie. Mungu yuko na wana wangapi?
Ana Kristo peke yake.
Ako na Kristo peke yake. Okay. Na Rebecca, yuko na wana wangapi? Mmoja. Sasa swali ni hili. Kama Mungu yuko na mwana mmoja ambaye ni Kristo, na sisi ni nini?
Sisi ni
By the way, si wao wanasema sisi ni watoto wa Mungu? Ama tunasema aje?
Ni wana wa Mungu.
Sisi ni wanawake, si ndio? Sasa swali ni aje? Yuko Kristo mwana pekee na sisi tuko wapi?
Sisi ni viumbe.
Sisi ni viumbe. Sasa naomba nifafanue. Katika ulimwengu huu ukifungua maandiko, ni wanadamu wangapi ambapo unapata Mungu anasema nimeumba? Niambie mahali umesoma. Mahali Mungu amesema nimeumba mwanadamu huyu na huyu.
Ni mmoja tu.
Mahali katika maandiko nasoma Mungu amesema nimeumba mwanadamu fulani.
Ni Adamu.
Ni Adam na nani? Na Hawa. Kitabu cha Mwanzo 5. Hapo tu ndio Mungu anakiri kwamba nimeumba Adamu na Hawa. Sawa? In fact, twende Mwanzo. Twende Mwanzo. Soma Mwanzo mstari wa kwanza. Sorry, Mwanzo 5 mstari wa kwanza. Naenda kumalizia mahali hapo. Someni.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Hivi ndivyo vizazi vya Adamu.
Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu,
Siku ile ambayo Mungu aliumba nani?
mtu kwa sura ya Mungu alimfanya.
Mtu. Kwa hiyo anatamka anasema niliumba mtu, si ndio?
Yes.
Sasa kuna fungu ambalo naomba tulisome ambalo linasema hivi katika vitabu vya Injili, mahali ambapo Mungu akiongea kuhusu Adamu anasema maneno haya. Anasema Adam the son of God. Yes. Luke 3:38. Luka 3:38 anasemaje? Mfika
Ngapi?
38.
Nasema wa Enosi wa Sethi
Enosi ni wa Seth.
wa Adam
Na Seth ni wa Adam.
wa Mungu
Naye Adam ni wa Mungu.
ni wa Mungu.
Sasa kwa Kisii zamani.
3:38.
3:38.
O Kainani, Arifakadi, o Semu, o Nuhu, o Lamek.
Hiyo ni 30.
38. 37 Metusela, Enoch, Oyo, Yaredi, Masai.
So soma mstari wa 38.
Oh, ndio hiyo nilimaliza.
Hebu soma.
Okainani,
Okainani,
Okainani, Okainani,
eh?
Okainani,
Eh?
Olifa, Sadi, Osem, Onu, Olamek.
Eh. Onu. Olamek. Ayo nayo. Sawa. Kiingereza nasemaje?
Imekuwa tofauti
Mbona isemi vile Kiswahili inasema?
Hata ile hata mimi naipata hii.
Imekuwa tofauti sana. Si ni 3, Luka 3.
Eh. Hebu enda 49, 49, 39 hapo yako. Wakikisii nasemaje?
Mimi hakuna 39.
39, 39.
Hakuna.
Hakuna?
Oh. Hapana, nilikuwa mbali.
Ulikuwa mbali?
Enos,
Enos.
Sasa.
Osech,
Sasa nataka tusome kwa sababu nyinyi ni Wakisii. Anasema hivi, Enos Oseth. Hiyo neno Oseth inamaanisha nini?
Ose, Oyo,
Oyo.
Oyo. Ni kama unaposikia something kama inaitwa John O. Ole Konchoni. O. Yaani yeye ni wa. Si ndio? So, sasa anza kusoma.
Okay. Enos, Enos, ya Seth, o Adam,
Enos wa Seth. Now Seth wa Adam.
o Adam, wa Nyasaye, huyo Nyasaye.
Adam O. So Adam ni wa.
Wa
So ikiwa Seth ni wa nani? So ikiwa Enos ni wa Seth. Kwa hivyo sasa Enos ni kijana au ni mtoto wa Seth. Naye Seth ni mtoto wa Adam.
Eno
Naye Adam ni mtoto wa Mungu. In fact, Kiingereza itasema nini? Kiingereza itakuwa imesema kwamba Enos, nifungue 3:38 inasema which was the son of Enos, ambayo inaongelea Canaan. Canaan ni mtoto wa Enos, which was the son of Seth, ambaye Enos alikuwa ni mtoto wa Seth. Alafu Seth which was the son of Adam, yaani Seth alikuwa ni mtoto wa Adam. Then Adam which was the son of God. Kwa hivyo Adam ni son of God. Naye Mungu anatuambia yuko na mmoja. Sasa swali ni hii, huyu Adamu ni mtoto wa Mungu vipi na Kristo ni mtoto wa Mungu vipi na Mungu ana mtoto mmoja vipi? Eh? So baadaye mkiuliza swali mnakula maneno, badala mnijibu. Sasa kuna tofauti hapa. Kristo ni mtoto pekee mzaliwa, sawa? In fact, John 3:16 inasemaje? Hebu nisomee John 3:16 kwa Kiswahili.
Kwa maana jinsi hii Mungu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
aliupenda hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee.
pekee.
ili kila mtu
Sasa sikiza, neno wa pekee hiyo ambayo mmeniambia kwa Kiswahili inamaanisha nini?
ni yeye.
Ni yeye tu. Sasa kama ni yeye tu, na ni vipi tunaambiwa hapa Adam pia yeye ni mtoto wa Mungu, na tunasema kwa Kiswahili kwamba yeye tu ndiye mtoto? Hiyo tafsiri ni mbovu na tumekaririsha kwenye akili. The word begot inamaanisha nini? Kwa sababu Kiingereza inasema for God so loved the world that he gave his only, ndio umetafsiri pekee. Begotten haijatafsiriwa. Sijui kama umeelewa? Kiswahili imetafsiri only pekee. Nipatie 100 shillings only pekee. Sawa? Lakini haijatafsiri the word begotten. So Kristo sio the only child, but yeye ni the only begotten child. Sasa hapo tafsiri Kristo sio mtoto pekee wa Mungu. Kristo ni mtoto mzaliwa wa pekee. Kuna neno hapo, mzaliwa. Umeelewa sasa Loveness? Yaani hakuna mtoto mwingine ambaye azaliwa na nani? Na Mungu. Aliyezaliwa na Mungu ni mmoja pekee, nani? Kristo. Sasa ndio swali tena vizuri. Mungu yuko na watoto wangapi? Eh? Simuongee jamani kwa sauti. Mungu yuko na watoto wengi. Sawa? Yuko na mtoto mmoja mzaliwa. Sawa? Yuko na watoto wengi aliyowaumba, malaika wako hapo. Na Adam na Hawa wako hapo. Na kuna na watoto wengine wa ziada ambao ni mimi na wewe, wale ambao Adam alizaa akatuzaa tukiwa tumeuzwa kwenye shetani. Sisi kawaida baba yetu ni nani? Mungu. Mungu, no. Kikawaida kabla hujaokoka baba yetu ni shetani. That is John 8:44. Inasema kwamba nyinyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo ambazo. Kwa hiyo unapofanya dhambi Loveness, unakiri kwamba baba yangu ni nani? Hapo Loveness. Neno ukweli. Ikiwa unafanya dhambi, baba yako ni nani? Ni shetani. Sasa ikiwa baba yako ni shetani, alafu baba mwingine akuchukue, wewe ni nani kwa huyo mtoto, kwa huyo baba? Sio umeelewa? Uko na baba mwingine na baba mwingine akuchukue. So huyo ambaye amekuchukua, wewe nani kwake?
Mtoto yao.
Mtoto yupi? Adopted. So kunao watoto wengine wa Mungu ambao wanaitwa nini? Adopted sons. So Mungu yuko na watoto wengi, lakini ako na sampuli ngapi? Tatu. Mmoja pekee mzaliwa, na wengi malaika na Adamu aliowaumba, na kuna wengine wengi kama sisi anaofanya kitu gani? Anao adopt, ambao ni wa Kristo wanaopokea msamaha wake ama wokovu wake. So na ndio maana Waebrania hiyo Waebrania hiyo moja, unaposoma Waebrania 1 hii mstari wa 5, anauliza swali, kunaye malaika yeyote Mungu amewahi mwambia kwamba wewe mtoto wangu nimekuzaa leo? Hamna, kwa sababu hamna malaika yeyote ambaye Mungu amemzaa. Malaika wote Mungu aliweza kuwaumba. Verse 6 anasema, and again when he bringeth his first begotten in the world, he said, and let all the angels of God worship him. So verse 6 anasema, kwa sababu tumeshadhihirisha kwamba Kristo ni mkuu kuliko malaika, basi wakati ambapo Kristo aliletwa hapa duniani, ama kwa njia fupi, wakati ambapo Kristo alizaliwa hapa duniani, Mungu aliagiza kwamba malaika wafanye kitu gani? Wamwabudu. Tushajua kwamba ibada yake inafaa kwa sababu Kristo kwa hakika ni mkuu na yeye ni sawasawa na nani? Na Mungu. Naomba tuachie hapo hadi wakati ambapo tunaendelea na zile ambazo zimesalia. Verse 7 to verse 14. Mungu awabariki. Nani ana swali ama la kuongeza?